عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا في الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. قال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. صدق الله العظيم.
Jazakallahu khairan Sheikh Ali Badawi. Na bila kuchelewa kalima leo tumkaribisha Sheikh wetu Said Mtatuu. Tafadhali.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametujalia tukawa bado tuna kumbukumbu ya kuweza kumkumbuka yeye mpaka akatujalia tukafika sehemu kama hii, ni jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala sana tena sana, kwani wapo wengi ambao walitamani wafike sehemu kama hii, lakini kwa makadirio yake Allah subhanahu wa ta'ala hakuweza kufika. Na vile vile namtakia rehma na amani kiongozi wetu wa umma huu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na sahaba zake na wale wote waliofuata katika njia ya haki mpaka siku ya mwisho. Ndugu zangu katika imani, katika majlisi yetu hii leo tutazungumzia hadithi moja tu. Hadithi hiyo ambayo ameipokea Ibn Abbas ambaye ni Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Hii hadithi ndugu zangu imebeba ujumbe mzito sana, ujumbe ambao tukiuchukua na sisi, ujumbe utatufaa sisi, sio sisi tu, pamoja na familia zetu na kizazi chetu chote ambacho kitakuja. Kwa hiyo naomba tuwe hadhir Allah niwezeshe niweze kuwafikishia kile ambacho nimekikusudia ndugu zangu katika imani. Hadithi hii ndugu zangu katika imani tutaisoma, alafu kisha tutaipitia sehemu baada ya sehemu ili tuweze kupata zile faida ambazo zimo katika hadithi hii. Nasema an Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, asema kuntu khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yawman faqala ya ghulam inni uallimuka kalimatin. Imekuja katika riwaya nyingine akasema ya ghulam au ya ghulayim ala uallimuka kalimatin yanfa'uka Allahu bihin. Faqultu bala. Qala ihfaz Allah yahfadhuk, ihfaz Allah yahfadhuk, ihfaz Allah tajidhu tujahak. Imekuja katika riwaya ihfaz Allah tajidhu amamak. Hadithi imeenda mpaka mwisho. Hii ni katika riwaya ya kwanza. Imekuja katika riwaya ya pili ambayo ameipokea Tirmidhi, riwaya ya Ahmad, Mwenyezi Mungu amfikishie radhi zake, akasema ihfadhillaha tajidhu amamak ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifuka fi shidda wa'lam anna ma akhta'aka lam yakun liyusibak wa ma asabak lam yakun liyukhti'ak. Alhadith. Hadithi hii ndugu zangu katika imani ambayo nimesema kwamba ameipokea Ibn Abbas. Huyu Ibn Abbas ndugu zangu ni sahaba ambaye amebeba mambo mazito. Sahaba huyu amezaliwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhama kwenda Madina kwa miaka 3. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anapewa utume, yeye Ibn Abbas alikuwa bado hajazaliwa. Baada ya kwamba amezaliwa kwa muda wa miaka 3, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata ujumbe wa kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Yeye alikuwa bado ni mdogo kabisa wa miaka 3. Huyu Ibn Abbas ndiyo yule ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwombea dua kwamba Allah amfahamishe katika dini na vile vile ampe uwezo wa kuweza kuitafsiri Qur'ani mpaka akaitwa bahari. Huyo ni bahari huyo. Alikuwa yeye tafsiri iko kwake, ndio ilikuwa ni maraji. Huyu Ibn Abbas amefia hapa Taifa, ndugu zangu katika imani, hapa Taifa. Kwa hiyo Ibn Abbas huyu anatuambia ya kwamba siku moja nilikuwa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja nilikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ima ikasemekana kwamba ilikuwa katika kipando amepanda katika mnyama wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au walikuwa wanatembea. Akasema kwamba, akaniambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapewa maneno, maneno haya ayachukue. Hivi yule Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamuhusia mtu, haya ni maneno ambayo ni mazito sana. Akamwambiaje? Akamwambia, ya ghulam, ewe mtoto, kijana mdogo kabisa. Inasemekana kwamba ilikuwa miaka 9 au 10, 12, kijana mdogo kabisa. Kama hivi wewe ukutane na kijana mdogo kabisa, labda na miaka 10 hivi, uanze kumuhusia katika maneno ya kheri. Akasema ya ghulam. Katika riwaya nyingine anasema ya ghulayim, ewe kijitoto. Sio kwamba kukidharau, ni kule kukibembeleza kwa mapenzi ya hali ya juu, kama vile wewe unaweza kusema kwamba kijitoto changu jamani, haina maana na kidharau. Hapana. Akamwambia ewe mtoto, akasema kwamba inni uallimuka kalimati, mimi nitakufunza maneno, nataka nikuambie maneno wewe kijana. Tena katika riwaya nyingine anasema kwamba ala Kalimatin yanfa'uka Allahu bihin, hivi nisikufahamishe maneno ambayo Mwenyezi Mungu atakupa manufaa kutokana na maneno hayo? Akasema bala ya Rasulullah, kwa nini ya Mtume Mwenyezi Mungu nipe hayo maneno? Na yahitaji mimi nipe hayo maneno, maneno gani hayo? Akamwambia kwamba ihfadhillah, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Kumhifadhi Allah ni vipi ndugu zangu katika imani? Katika kumhifadhi Allah ni kwamba uhifadhi mipaka yake ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyafanya yale yaliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile kuyaweka mbali yale ambayo yamekatazwa usiyafanye. Huko ndio kumhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Kile ambacho umeambiwa fanya, ukajitahidi kufanya. Swali kwa wakati wake, swala ya faradhi ukaswali, funga ukafunga, toa zaka kama una uwezo ukafanya, nenda kuhiji kama una uwezo ukaenda, ukatoa sadaka na vile vitu ambavyo ni vya sunna ukatekeleza vilivyoamrishwa katika Uislamu. Huko ndiko kumhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu katika imani, na ukajiepusha na yote yale ambayo yamekatazwa na Uislamu. Allah amekwambia usizini ukaacha. Allah amekwambia usile riba ukaacha. Allah akasema kwamba usiseme uongo ukaacha, na mengine mengi ambayo yamekatazwa katika Uislamu. Ukafanya hivyo, wewe utahesabika ni miongoni mwa wale waliohifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia ihfadhillah yahfadhuk, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifanya hivyo Allah atakuhifadhi na wewe. Angalia, kwani wale watu wenye kupata kheri ndugu zangu ni wale walio na imani ya sawasawa, waliohifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, waliohifadhi mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya yaliyoamrishwa na kuacha yaliyokatazwa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, man amila salihan, mtu ambaye atafanya mambo yaliyo mazuri, min dhakarin au untha, ima iwe ni mwanamume au mwanamke, wa huwa mu'minun, akawa na imani ya sawasawa, akawa ni yule aliyehifadhi mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule aliyemhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala kisawasawa. Anasema kwamba falanuhiyannahu hayatan tayyiba, mtu wa namna hiyo tutampa maisha yaliyo mazuri. Maisha mazuri atayapata hapa duniani, yatakuwa mazuri kabisa. Usije ukadhani kwamba labda maisha mazuri uwe na magari, uwe na magorofa, uwe na kadha, uwe na kadha. La, hiyo ni miongoni tu, lakini unaweza ukawa maskini ambaye wakutafuta riziki ya kula tu kama ni mchana au jioni basi, lakini maisha yako yakawa ni mazuri kabisa katika dunia hii, ukawa na raha ya hali ya juu, unapumzika sehemu yote unayotaka bila wasiwasi wa aina yote. Lakini unaweza ukapewa mali ikawa ndiyo janga kwako wewe. Usije ukadhani kupewa mali ndio raha katika dunia hii. Watu wenye mali wengine wanalala chooni, hawalali kwenye vitanda vyao. Anahofia, anajua kwamba hapa naweza nikaingiliwa, na akiingia tu jambazi hapa ni kwenye chumba changu moja kwa moja. Jambazi hawezi kwenda chooni bwana, aenda kufanya nini? Anakaa chooni, anajificha huko namna hiyo. Hata ndege akitua kwenye bati tu akisikia mbio. Maisha gani haya? Ndio raha hiyo? Lakini aliye masikini, ndugu zangu katika imani, anaweza akapumzika hata chini ya mti, usingizi mzito kabisa, hata kuliko usiku. Anaamka anajifutafuta huyo, anza na safari zake, raha kabisa, na wasiwasi. Kwa hiyo wale wenye imani ya sawasawa waliofanya mambo mazuri, tutawapa maisha yaliyo mazuri katika dunia hii, kisha baadaye walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, wakifika huko akhira huko tutawalipa ujira wao kwa yale mazuri waliyotenda. Waliomhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala wanapata raha namna hii, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo kumhifadhi Allah, ukimhifadhi Allah, Allah anakuhifadhi ndugu zangu katika imani. Kwani majanga yaliyo mangapi yanatukuta sisi Kutokana na kwamba tunashindwa kumhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kule kuacha kumhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuangalia mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio sababu ya sisi kukutwa na majanga. Inawezekana wewe kiumbe mmoja ukafanya mambo, basi umma ukaangamia. Mtu mmoja tu akafanya mabaya, umma ukaharibika. Yaliyo mengi tunayapata ni kutokana na yale matendo mabaya ambayo sisi tunayafanya. Anasema Allah, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, kwamba yale yanayowakuteni katika mambo ya misiba, majanga mbalimbali, ni kwa kutokana na yale mliochuma nyinyi kwa mikono yenu nyinyi wenyewe. Watu wakashindwa kumhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wakaziacha swala, watu wanaenda msikitini, mji mkubwa kabisa, lakini msikitini ukienda watu wafiki hata 20. Hao wote wako wapi waliobakia? Ukikutana naye anasema ana muslim, naam, lakini anapoteza swala, anapoteza mambo ya faradhi, hataki kuyatekeleza, yuko mbali kabisa. Huko sio kumhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumhifadhi Allah ni mtu kutekeleza yaliyoamrishwa na kuyaacha vile vile yale yaliyokatazwa. Ndugu zangu katika imani, kama nilivyosema kwamba wewe ukimhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah vile vile atakuhifadhi wewe, sio wewe tu na familia yako. Angalia kisa maarufu ambacho kiko katika sura Kahfi, ndugu zangu katika imani. Allah anasimulia kuhusiana na kwamba mzee huyu alikuwa ni mtu mwema. Anasemaje Allah Subhanahu wa Ta'ala? Anasema wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina. Anasema ama ule ukuta ule, kama mnavyofahamu kile kisa, Khidr na Musa walifika sehemu katika kile kisa, katika mlolongo wa matukio walikuta ukuta unataka kudondoka. Khidr ikabidi ausimamishe ule ukuta vizuri, na hali ya kuwa walipoingia katika ule mji walitaka wafanyiwe dhifa, kwamba wakaribishwe, wapewe sehemu ya kupumzika, kufanya nini na nini. Walikataa wale watu wa mji, lakini ndani ya ule mji wakakutana na ukuta unataka kuporomoka. Khidr akausimamisha vizuri, akaujenga vizuri kabisa. Ndio pale Musa alipomwambia, wewe vipi mwana, wajenga ukuta angalau tupewe hata ujira. Wao tuliingia hapa wakutupa, walikataa kutufanyia kheri ya ile yote. Leo tunajenga tunawacha tu. Katika yale matukio nadhani ni kisa ambacho ni maarufu. Basi anasema kwamba ama ule ukuta ulikuwa ni wa watoto wawili ambao walikuwa ni mayatima katika ule mji. Wakana tahtahu kanzun lahuma, katika ule ukuta uliojengwa kulikuwa kuna hazina yao ambayo imehifadhiwa katika ule sehemu, kwamba ndani ya ile sehemu kuna hazina waliowekewa na baba yao, kwamba wakifikia ukubwani watakuja kuitoa ile hazina wafaidike nayo. Wakasemaje? Anasema kwamba wakana abuhuma saliha, ndio sehemu ambayo tunaikusudia. Wakana abuhuma saliha, kwamba wale watoto wawili mayatima wale, baba yao alikuwa ni mtu mwema, alikuwa ni mtu mwema aliyemhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha huyu bwana aweze kujenga ule ukuta kutokana na wema wa yule mzazi aliyekuwa ni mwema. Ule wema ukaendelea mpaka ukawapata na watoto wao, ile hazina yao haikupotea. Wakana abuhuma saliha faarada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik. Allahu akbar. Kwamba alitaka Mola wako hao vijana wawili wadogo wale wafikie utu uzima, wakishakuwa wakubwa wakaitoa ile hazina yao hali ya kuwa iko salama, imezingirwa na ule ukuta vizuri. Baba yao alikuwa ni mtu mwema. Kwa maana hiyo basi, ukawa wewe ni mtu mwema, ukamhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala vizuri, wema huo utakukuta wewe, utaondoka katika dunia hii, na vile vile wema huo Allah atauendeleza katika kizazi chako, hata kama wewe ni mjukuu, ima ni mtoto wako uliyomzaa, au aliyezaliwa na mtoto wako, au aliyezaliwa na mjukuu wako, au mtu mwingine. Wema utaendelea, ndugu zangu katika imani. Ni kwa sababu ya nini? Wewe ulijitahidi kumhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tumhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujitahidi tulioamrishwa tuyaweze kuyatekeleza kadri ya uwezo wetu, na yale yaliyokatazwa vile vile tuweze kuyaweka mbali pasina kuogopa lawama ya mwenye kulaumu.
Maana unaweza ukakaa sehemu, imefika wakati wa swala, umekaa na waheshimiwa, umekaa na watu ambao ni watu wa kuheshimika, na ikafika wakati ambao unatakiwa ukaswali, wakati wa yoyomo unataka kupita, waona haya, wasema nitawaachaje wakubwa hawa? Aliyekuamrisha swala ni mkubwa kuliko yeyote katika dunia hii. Mheshimu huyo ambaye amekuamrisha kwamba ukaswali, nenda ukaswali. Mwingine anaweza akasema naweza nikapoteza ajira yangu. Haya, ajira hiyo alikupa nani? Allah. Akikunyang'anya umefanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaondolewa katika kazi, Allah atakupa kazi nyingine ambayo ni nzuri zaidi, ambayo itakuwa ina faida kwako wewe na itakuwa ni hoja kwako wewe kwamba mimi niliondoka nikaenda kukutekelezea ibada yako Allah, nikafukuzwa katika kazi, nipe kazi iliyo nzuri zaidi. Allah anakupa kazi nyingine, ndugu zangu katika imani, wala tusiwe na hofu katika dunia hii. Kisha baada ya hapo, ndugu zangu katika imani, akasema ihfidhullah tajiduhu tujahaka, ai amamak, kwamba mhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, utamkuta Allah subhanahu wa ta'ala yuko mbele yako, yuko pamoja na wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Umemhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana umehifadhi mipaka yake. Allah vile vile atakuwa yuko pamoja na wewe katika vitu ambavyo vimekuja vingi ambavyo vinashuhudia kwamba ukiwa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, ukamhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anakuwa pamoja na wewe. Visa viko vingi ndugu zangu katika imani ambavyo tunaweza tukapata ibra katika vitu kama hivyo. Achilia huko tu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoondoka na Abu Bakar radhiallahu anhu, wakati wanahama walienda katika pango. Katika pango makafiri waliwaendea mpaka pale, lakini Allah akawahifadhi, wakatoka salama, wakaelekea katika safari yao. Walikuwa wanamhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, wako katika maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakapata kheri hiyo. Kuna kisa maarufu ambacho tutakipitia kwa haraka haraka, kwamba ujue kwamba ukimhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakuhifadhi katika matatizo makubwa sana. Pamoja na kwamba walio wengi hawazingatii, anaweza Mwenyezi Mungu akamwokoa katika jambo fulani, lakini asijue kwamba ni Allah amemwokoa, akajua ni ujanja wake. La, hakuna kitu kama hicho ndugu zangu katika imani. Wale watu watatu waliokimbilia katika pango, kwamba watu watatu walikuwa wanatembea, inasemekana kwamba mvua ikaja wakaingia katika pango. Katika lile pango walipoingia, Mwenyezi Mungu akawapa mtihani, lile pango likaziba mlangoni, jiwe likaja likaziba ule mlango, kiasi kwamba hata kama wakisaidiana wote watatu kulisukuma hawawezi wakalisukuma hilo jiwe. Lakini wakasema nini? Faqalu, wakasema undhuru ma amiltum min al-a'mali saliha. Jamani, hebu angalieni katika sisi, hebu tuangalie, kila mmoja angalie katika matendo mazuri aliyofanya, hebu tuangalie. Fasalullaha biha fa innahu yunjikum, muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na amali hizo ambazo umezifanya, Mwenyezi Mungu atatuokoa hapa. Akaanza mmoja kwa haraka haraka asema, ewe Mwenyezi Mungu, mimi nilikuwa na wazazi wangu wawili wazee vikongwe kabisa, ilikuwa mimi nikienda kutafuta. Riwaya nyingine imekuja kwamba ilikuwa nikikamua maziwa siwezi nikawapelekea mke wangu, watoto wangu wala wafanyakazi wangu kwanza, mpaka niwapelekee wazazi wangu wawili kwanza. Nikishawapa kile kinywaji, alafu ndio naondoka nampelekea mke wangu na watoto wangu na wafanyakazi wangu kwanza, mpaka wazazi wangu wawili wapate hicho kinywaji au chakula hicho kwanza, ndio niende kwa mke wangu na watoto wangu. Bila hivyo hapana. Asema siku moja nilitoka kwenda kutafuta, ikafikia mpaka usiku kaingia, nikachelewa. Nilivyokuja nikayachukua yale maziwa kuwapelekea, nikakuta wameshalala. Kama kawaida yake, anasema kwamba nikawasubiria. Inasemekana watoto wake wanalia kwenye miguu kwamba wapate hicho kinywaji wakinywe, lakini anasema hapana, mpaka wazazi wangu wanywe kwanza, alafu ndo niwahudumie na nyinyi. Asema siwezi nikawaamsha, akabaki kusubiria. Inasemekana mpaka karibia alfajiri ndo wakaamka, akawapa hicho kinywaji, kisha akampelekea mke wake na watoto wake, ndo wakanywa na watu wengine. Akamwambia Allah, amali hii wewe kama unajua niliifanya kwa ajili yako, Mwenyezi Mungu tuondoshe katika janga hili tuweze kutoka ya Rabbi. Inasemekana Mwenyezi Mungu akalinyanyua lile jiwe kidogo kiasi kwamba hawezi kutoka yeyote. Akaja mtu wa pili asema, Mwenyezi Mungu, mimi nilikuwa na binti ya ami yangu, alikuwa anapendeza zaidi, yaani alikuwa anampenda kama vile wanaume wanavyopenda wanawake, alikuwa anapendeza zaidi katika sehemu kama hiyo. Alinijia siku moja ana shida kwamba anahitaji dinari kama 100 nimpe akafanyia haja zake. Asema nikamwambia siwezi nikakupa hizo dinari mpaka niweze kukustarehe na wewe. Yule binti kutokana na kwamba alikuwa anamwogopa Mwenyezi Mungu akaondoka zake. Shida ikambana, akasema ngoja niende tu nitekeleze niweze kupewa hiyo dinari. Akaenda akamwambia, mimi nimekuja, niko tayari katika jambo hilo, tayari kabisa, wameshakubaliana. Lakini kutokana na kwamba yule binti alikuwa ni mcha Mungu, akamwambia hivi, wewe muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaweza ukalifanya jambo hili bila kuwa na katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ameweka misingi katika jambo hili, muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule kijana akarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa hakuna kizuizi cha kuweza kumzuia kulifanya jambo hilo, akaliacha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia, Mwenyezi Mungu, hili jambo nilifanya kwa ajili yako, kama nilifanya kwa ajili ya kutafuta radhi zako, Mwenyezi Mungu tuokoe katika jambo kama hili. Allah akalinyanyua jiwe kiasi kwamba hawezi kutoka yeyote. Akaja mtu wa tatu akasema, Mwenyezi Mungu, mimi nilikuwa na wafanyakazi wangu, walikuwa wananifanyia kazi, mwisho wa mwezi na walipa mshahara, lakini aliondoka mtu mmoja akuchukua mshahara wake. Alipoondoka ule mshahara nikauzalisha, nikanunua, nikapata wanyama, mangamia, vitu vikawa ni vingi. Siku miongoni mwa siku akaja akasema, bosi wangu, naomba unipe mshahara wangu niliouacha. Akamwambia, unaona mali hizi, wanyama, mbuzi hawa, kila kitu ni kwa ajili ya mshahara wako, chukua. Akamwambia, bwana bosi wangu, mimi niliacha mshahara kidogo, usinifanyie sizai bwana, hebu nipe changu niondoke. Akamwambia, bwana, mimi nakwambia hii ndio mali yako, chukua. Ikisemekana yule bwana akaswaga vile vitu vyote, ikawa ni mali yake, vimezalishwa na nani? Na bosi. Subhanallah, huu ni ucha Mungu wa hali ya juu sana. Yaani wewe uzalishe mshahara wa mfanyakazi kisha aje umpe, na kile kilichozalika umpe chote aondoke zake. Ucha Mungu wa hali ya juu sana, ndugu zangu katika imani. Akamwambia Mwenyezi Mungu, kama nilifanya hivyo kwa ajili ya kutafuta radhi zako, Mwenyezi Mungu, hebu tuondolee janga hili tuweze kuondoka. Allah akalinyanyua lile jiwe, wakaondoka aliyekuwa wanatembea. Ni kwa sababu gani, ndugu zangu katika imani? Ni amali nzuri, walimhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, waliangalia mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakayafanya yaliyoamrishwa, wakaacha yaliyokatazwa. Huko ndiko kumhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia, kuna kisa kimoja chepesi tu. Hiki kisa ndugu zangu, sio kwamba labda nimesikia, yaani kusikia kwa maana kwamba nimehadithiwa na mtu mbali, hapana. Mimi mwenyewe aliyetokewa na hilo jambo alikuwa ananieleza mimi mwenyewe, na nilikuwa nakaa naye sehemu hiyo, sehemu za Tanga huku. Kuna mzee mmoja sehemu za Manza pale, Manza Bay, watu wanaenda Tanga, Tanga Mombasa wanafahamu. Kuna mzee mmoja, ujue kwamba ukimhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anakuhifadhi. Yule mzee anaambia, bwana, tumeswali alfajiri. Baada ya kumaliza alfajiri, kawaida yake huaga akimaliza alfajiri, kuna kibanda cha kuuzia chakula kiko karibu na barabara. Anapendaga sana kwenda kupumzika pale. Baada ya kumaliza shughuli za swala pale, akaenda pale anapumzika ili kupambazuke, angalie mambo yake. Yule mzee kama kawaida yake akaniambia, bwana, mimi hasa ananieleza jana mimi nyumbani kwangu hali ilikuwa si nzuri. Vijana wale wanasema kwamba walilala polepole, yani pasina chochote, yani hapakuwa na chakula cha aina yoyote, walilala hivi hivi. Akasema asubuhi tulipomaliza kuswali pale, nilienda kukaa pale kama unavyofahamu, mapema asubuhi, bado giza giza. Akasema nimekaa pale, akaja bwana mmoja akanisalimia, mzee Ali, salamu alaykum. Wa alaykum salam. Nimemtaja jina, subhanallah, Mwenyezi Mungu amrehemu, ameshafariki. Akasema kwamba Akaja yule bwana akanisalimia, tukasalimiana. Baada ya kusalimiana akanipa 5,000 akaondoka zake. Sema pale pale nikaondoka kwenye kikao changu kwenda kupanga mipangilio. Amemhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye akahifadhiwa. Allahu Akbar. Amemhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuswali swala ya alfajiri, kisha Allah akamhifadhi katika, yani akamhifadhi yeye pamoja na familia yake. Ndugu zangu tukiimani, tumhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala tusije tukadharau jambo ambalo ni jema, hata kama ni dogo, wallahi linakupa daraja kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana ikawa ni sababu wewe kuokoka na moto wa Jahannam ukaingia peponi kwa ajili ya jambo hilo. Ndugu zangu tukiimani, tumhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala na tusije tukadharau katika jambo jema hata kidogo, hata kama ni dogo, lipe kipaumbele, kipe kwamba ni jambo kubwa hili, mtapata kheri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, kwamba ambaye anamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anamjalia sehemu ya kutokea na vile anamruzuku pasina yeye kutaraji kwamba ningepata riziki sehemu kama hii. Kwa yule mchaji Mungu anayemhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila kumhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala huwezi ukahifadhika, ndugu zangu katika imani. Mtu anaweza akasema kwamba mbona wengi hawafanyi ibada, lakini mbona waendelea kupata riziki? Mwenyezi Mungu ni Ar-Rahman Ar-Rahim, atamruzuku, lakini ajue kwamba mbele kuna shida. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa riziki, unaendelea kumhifadhi wewe na atakuhifadhi hapa duniani na akhera atakuhifadhi vile vile, utakuwa katika wale ambao wanapata kheri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaendelea katika hadithi, katika riwaya ya pili ya Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, asema ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifuka fi shidda, kwamba jitambulishe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ukiwa na raha, Allah atakufahamu ukiwa katika shida. Ukiwa katika raha jitambulishe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa na afya jitambulishe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Una afya yako, nenda msikitini swali, tembea, nenda kafanya ibada, mdhikiri Allah Subhanahu wa Ta'ala, toa sadaka kama unaweza kutoa sadaka. Mambo ya faradhi jitahidi, mambo ya sunna jitahidi. Jitambulishe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ukiwa katika raha, na Allah ukipata matatizo anakujua kwamba huyu ni mja wangu, yeye ananifahamu mimi akiwa katika raha, na leo ana shida na mimi niko pamoja na yeye. Ikiwa hivyo utapata kheri ambazo ni nyingi, ndugu zangu katika imani. Anasema waqala Dhahhak bin Qais, anasema fi qissati Yunus alayhi salam, anazungumzia katika kisa ya Yunus alayhi salam, mtume wa Allah aliyemezwa na yule samaki. Anasema kwamba udhkuru Allah fi raha, mtajeni Allah Subhanahu wa Ta'ala mkiwa katika raha, yadhkurkum fi shidda, Allah vile vile atawakumbukeni nyinyi mkiwa katika matatizo. Asema wa inna Yunus kana yadhkuru Allah Ta'ala, asema Yunus alayhi salam alikuwa anamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falamma waqa fi batni al-hut, pale ambapo alipoingia katika tumbo la chewa la yule samaki, alipoingia katika lile tumbo, Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema maneno gani? Asema falaula annahu kana min almusabbihin la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Allahu akbar. Asema lau huyu Yunus alayhi salam asingekuwa ni miongoni mwa wale ambao wananisabihi mimi, wenye kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kila wakati, huyu angebakia katika tumbo la samaki mpaka siku ya Kiyama. Kilichomwokoa ni nini? Anamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa katika raha, anaendelea kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika raha. Alipoingia katika matatizo, kama sio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtoa katika hali kama hiyo, wewe umemezwa ndani, ima ni ya mnyama au mdudu, ndani ya tumbo lake, eti akakuteme, alafu ukiwa na uhai.
Ni uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu katika imani. Hakuna yeyote ambaye anaweza kufanya hivyo, hakuna yeyote. Hii ni kwa sababu mtu amejitahidi kumhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye akafanya nini? Akahifadhiwa, ndugu zangu katika imani. Wewe angalia, lakini pale walipofikwa na janga la kuweza kuzama katika nini? Katika bahari. Unaona? Alipoingia katika bahari sasa mambo yakawa ni mazito kwa Firaun, akawa analalamika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini hakuweza kupata msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Yeye alikuwa amepituka mipaka, anamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini aliyekuwa amemhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye anakuwa ni mwenye kupata nini? Kupata hifadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba tukiwa na uhai, tukiwa na afya, tujitambulishe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kujitambulisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kufika sehemu zile ambazo ameziamrisha. Ukiingia msikitini unatambulika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukifika katika mlango wa sadaka unajitambulisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukazungumza maneno yaliyo mazuri unajitambulisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukazungumza ukweli unajitambulisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukatoa zaka, ukaenda hija, wewe unajitambulisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukakosekana katika sehemu ambazo ni za haramu, sehemu za mabaa, kunywa pombe, vilevya na nini, ukaacha mambo ya madawa ya kulevya, mabangi na nini, unajitambulisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akiangalia katika maovu wewe hakuoni sehemu kama hiyo, lakini akiangalia katika mambo ya kheri anamwangalia mja wangu yuko pale, katika kheri mja wangu yupo pale, katika kheri mja wangu yuko pale. Unajitambulisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ukiwa na afya yako. Ukiwa na maradhi umeshindwa kutembea uende msikitini. Kwangu mimi, Allahu Akbar. Ndugu zangu katika imani, ni watu wangapi wenye afya zao, wenye mali zao, wana uwezo wa kila hali, lakini wanakuwa wako mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wako mbali kabisa. Lakini yule mtu ambaye hana hata kile cha kuweza kununua hata kipande cha papa yule ambaye mwenye chumvi yule aweze kula ugali tu na ule papa hana, lakini anaenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaenda kuswali, hana kitu, lakini msikitini humkosi. Wewe mwenye kitu unashindwa kufika msikitini. Huu ni mtihani ulio mkubwa, tena wa hali ya juu sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitambulishe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tukiwa katika afya nzuri. Tukifanya hivyo sisi tutanusurika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akaendelea akasema kwamba wa'lam anna ma akhtaak lam yakun yusibak. Anasema fahamu wewe kijana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaendelea kumuhusia Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, akamwambia fahamu wewe kijana, lile jambo ambalo limekukosa wewe, hilo ambalo limekukosa, jambo hilo halikuwa ni lenye kukupata wewe, usije ukasikitika kama labda neema fulani imepita pembeni mwako haijakukuta wewe, hiyo haikuandikwa kwamba uipate na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jua hivyo, fahamu hivyo. Ni wangapi katika sisi anaweza akakosa kitu akaanza kumlalamikia mwenzake, bwana wewe ndio sababu mimi, wewe ndio mimi nimekosa jambo hili, wewe umesababisha mambo haya yote. Hapana, hiyo ni sababu, lakini Allah alishakuandikia kwamba huyu bwana hii kheri asiipate, kwa hekima yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anayejua. Ima labda ina madhara kwako wewe kwa njia moja au nyingine, au hataki uipate neema hiyo ili uendelee kumwomba, labda uzidishe kumwomba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ana hekima kubwa sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukupa kitu au kukunyima. Ndugu zangu katika imani, hilo jambo halikukadiriwa wewe ulipate. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutaka wewe uweze kupata kheri kama hiyo. Allah anasema Subhanahu wa Ta'ala, anasema kwamba qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Anasema kwamba sema Muhammad, hamwezi au hayawezi akatupata sisi isipokuwa ni yale tu yaliyoandikwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi. Yale yaliyoandikwa kwamba myapate ndio myapate.
Yale yaliandikwa hamsiyapate, hata kama utumie nguvu ya aina gani, upati hata kidogo, upati. Imani hii ndugu zangu inapandikizwa katika kifua cha Ibn Abbas radhiallahu anhu, na ndio maneno ambayo yanapandikizwa kwetu sisi vile vile, kwamba tuchukue vitu kama hivi, isije katokea kwamba umekosa kazi fulani ukalalamika. Akasema kwamba idha sa'alta fas'alillah. Anaendelea kwamba wewe kijana ukiomba muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Una maombi yako, elekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mwambie Allah, nahitaji kitu fulani, nipe ya Allah, naomba unipe kitu fulani. Elekea moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Allah anasema kwamba watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, asema mimi niko karibu sana kujibu maombi ya mwenye kuomba pindi anapoomba. Allah yuko karibu, ameshatangaza yuko karibu kujibu maombi ya mwenye kuomba. Wewe omba. Lakini watu tunashindwa ndugu zangu, mtihani hata ile kuomba tu kusema Mwenyezi Mungu nipe kadha, itapita siku nzima mtu hajaomba kumwambia Mwenyezi Mungu nipe kitu fulani. Allah anatuambia tumuombe, atatupa. Labda uwe na sababu za kutokubaliwa nini dua yako, kama yule bwana yule aliyesimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu ametoka safari ya mbali, yuko timtimu, nywele hizo, amechoka. Pamoja na hivyo anasema kwamba chakula chake ni cha haramu, mavazi yake ni ya haramu, kinywaji chake ni cha haramu, maisha yake yote ni haramu. Nasema vipi huyu mtu atajibiwa na aliyakuwa vitu vyote ni haramu? Nguvu alionayo ni ya haramu. Subhanallah. Mavazi yaliyomstiri ni ya haramu, nyumba anayekaa ni ya haramu. Vipi huyu mtu atajibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na aliyakuwa vitu vyote ni haramu? Kwa hiyo ukiwa na sababu ya kutokujibiwa dua yako, hiyo ni mambo mengine, wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, achana vitu hivyo. Lakini kama hakuna sababu, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hata kama sababu zipo, achana nayo, tubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atakujibu maombi yako. Idha sa'alta fas'alillah, ukiomba muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna watu wanaomba miti, ndugu zangu katika imani, watu wanaomba mawe, watu wanaomba vitu mbalimbali. Ukiona kama hivi leo tunasikia ukame katika nchi zetu kwamba mvua hakuna, utakuta watu wanaomba vitu mbalimbali, watu wanaenda kufanya nadhiri, kuchinja kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwenye mapango, kwenye miti, wanaomba nini? Mvua ambayo hakuna anayemiliki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Bila kumwomba yule aliyemiliki, wewe unaenda kuomba kitu kingine kabisa ambacho yani hata hakipo katika mahesabu ya kuleta hiyo mvua. Kama vile wewe, huyu shekhe ana kile kitu ambacho unakihitajia, badala ya kwenda kwake yeye, unaenda tena kwenye jiwe, unaenda kuliambia jiwe, naomba kitu fulani. Subhanallah, afadhali sijui tungesema nini. Jiwe unaliambia nipe kitu fulani, hivi jiwe linazungumza? Wallahi, mtu Mwenyezi Mungu akimfunga akili anakuwa ameharibikiwa, ni kichaa kabisa wa hali ya juu. Hivi jiwe unaweza kuliomba jiwe au mti? Subhanallah, yani ni ujinga wa hali ya juu sana, lakini watu wanafanya, na watu mpaka hivi leo wanaendelea kufanya. Na utakuta mtu labda ana madigrii yake, digrii kabisa, mtu msomi kweli kweli, anaomba jiwe, anaomba mti, anaomba kaburi na mengineo mengi kabisa. Kwa hiyo ukiomba muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyoambiwa Ibn Abbas na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha katika hadithi ambayo ameitoa Tirmidhi anasema kwamba salullah min fadlihi fa innahu yuhibbu an yus'al, kwamba muombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na fadhila zake ambazo ni nyingi, kwani hakika yeye Anapenda kuombwa. Allah anapenda kuombwa, ndugu zangu katika imani. Ukimwomba anakupa, hakuna wasiwasi wa aina yoyote. Kisha akaendelea akasema kwamba wa idha sta'anta fasta'in billah, na ukihitaji hifadhi basi mtaki hifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Kama unataka hifadhi katika mambo mbalimbali, husuda, mambo ya aina mbalimbali, uchawi na nini, omba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Taka hifadhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi? Adhkari zipo ambazo zimekuja kisheria, zimeelezwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayati mbalimbali ambazo zimeelekezwa katika Uislamu kwamba uzisome uweze kupata kinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na vitu vingine. Vitu kama hivyo ukavifanya, unapata hifadhi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hakika wewe ndiye ambaye tunakuomba na wewe tu ndiye ambaye tunafanya nini? Tunakutaka msaada. Lakini hatari hii, ndugu zangu katika imani, utakuta watu wameingia kama nilivyosema kwamba katika matatizo, utakuta mtu amefunga swala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ana herizi yake ambaye anaitegemea, ana sijui vidude gani sijui ambaye anavitegemea kule, akienda anaviomba, alafu anasimama anamdanganya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni wewe tu ndiye ambaye tunakuabudu na ni wewe tu ndiye ambaye tunakuomba msaada. Tumuombe msaada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu, tutafaulu katika kila jambo. Ila kwa yule ambaye atakuwa hana imani na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi atakuwa na wasiwasi wa kishetani, ataacha kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ataomba vitu vingine ambavyo ni kinyume kabisa na alivyoelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumalizia, akaendelea akasema kwamba wa'lam, fahamu wewe kijana, anna al-ummata, yani viumbe vyote, umma wote huu, lau ijtamaat, umma huu ukajikusanya, umma wote dunia nzima wakajikusanya viumbe wote, ala an yanfa'uka bishay'in, kwamba wajikusanye watake kukupa manufaa wewe katika jambo fulani. Umma mzima ukajikusanya kwa ajili ya kukupa manufaa katika jambo fulani. Allah anasema lan yanfa'uka, hawawezi wakakupa hayo manufaa ambayo unayahitaji, illa bishay'in qad katabahu Allahu lak, isipokuwa utapata kile tu ambacho Mwenyezi Mungu alikuandikia ukipate. Dunia nzima ikajikusanya kwa ajili ya kukunufaisha wewe katika jambo, huwezi ukanufaika katika jambo hilo isipokuwa lile aliyekuandikia Allah. Basi hii ni imani ambayo inaingia katika moyo ya hali ya juu. Ujue kwamba dunia nzima ikajikusanya kwa ajili ya kupa wewe manufaa, huwezi kunufaika isipokuwa lile aliyokuandikia Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kinyume chake, lau umma ukajikusanya kwa ajili ya kudhuru katika jambo lolote, hawawezi wakakudhuru katika jambo hilo isipokuwa utapata kile tu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashakuandikia. Hakuna, ndugu zangu katika imani, wallahi tukiwa na imani ya namna hii sisi tutafaulu katika dunia hii na akhera. Ndugu zangu katika imani, haya yameshaandikwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi wewe ukanufaika na jambo isipokuwa aliyokuandikia Allah. Tuwe na imani hiyo. Na ukikosa jambo sema alhamdulillah, ukipata jambo sema alhamdulillah, yote ni kheri. Si hadithi imekuja kwamba Mtume anasema kwamba ni ajabu katika jambo la muumini, akipata kheri anashukuru, akipata shari anafanya nini? Anasubiri. Halipatikani jambo hili isipokuwa kwa muumini wa sawasawa anayehifadhi mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tujitahidi sisi tuwe karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumuhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kubwa na katika dogo, katika zito, katika jepesi. Usije ukadharau hata siku moja. Hujui ni lipi ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakunusuru nalo ukipata matatizo katika dunia hii. Kwa hiyo nachoomba ndugu zangu katika imani, na wahusieni ninyi pamoja na mimi, tuyashike maneno haya machache tuliyozungumza ili tuweze kufaidika nayo ndugu zangu katika imani. Huu ni wasia uliotoka katika kinywa cha mbora wa viumbe, ambao maneno yake hayatamki kwa matamanio yake, Isipokuwa ni wahi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiyafanyia kazi haya, umefanyia wahi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe utakuwa umefaidika katika dunia hii na akhera. Umefaidika wewe pamoja na kizazi chako, kama tulivyofahamishana katika maudhui yetu, ndugu zangu katika imani. Kwa hayo machache, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aingize imani katika nyoyo zetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala, yule ambaye anashindwa kumhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala vizuri, Mwenyezi Mungu amjalie aweze kumhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala inavyotakikana. Na vile vile wale walioondoka, ndugu zangu katika imani, katika dunia hii wametangulia, Mwenyezi Mungu awarehemu, awaingize katika pepo pamoja na watu walio wema, ndugu zangu katika imani. Kwa haya tuishie hapa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Jazakallahu khairan Sheikh Said Mtatuu. Wallahi maneno mazito na ya kheri. Na kheri hizi jibidisho, usipate kheri hizi peke yako ndugu yangu Muislamu. Kama tulivyotangaza wiki iliyopita, milango iko wazi kwa upande wa kina mama na upande wa wanaume. Kwa hivyo ukija wewe hakikisha umemshika mtu mkono ukaja naye kwenye darsa, hawezi kupata faida na yeye. Atasikiza kalima, atayafanyia kazi. Akiyafanyia kazi atapata thawabu. Thawabu ustadhi atapata thawabu, yeye atapata thawabu, na wewe uliyemleta utapata thawabu zako. Kwa hivyo jibidisha, ukija shika mtu mkono uje naye. Milango iko wazi kwa upande wa kina mama na wanaume. Lakini ajabu ni kwamba sisi tukitoka hapa huwa tunaenda uwanjani moja kwa moja. Ukija uwanjani pale utapata tuna timu tatu na saba, na wazee wetu wako hapo nje karibu watu zaidi ya 40. Na leo ni off inajulikana, watu wako free. Lakini sasa ukiangalia kwa darasa ni watu watuzidi 20 nafikiri ama 25. Jambo la kheri watu hawataki kuja. Uwanjani tumejaa, tuko wengi. Ni musiba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wengi wanakuja kucheza mpira lakini sio. Na. Kwa hivyo nafikiri kwa hayo tutakamilisha darasa yetu ya leo. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.